Yoshua wakati anawavusha wana wa Israeli katika mto Yordani, wakati wanakwenda kuvuka mto Yordan, Yoshua akawaambia watu tunaendelea mbele, ambia watu tunasonga mbele kuiendea ile Kanani yetu. So nini kifanyike? Mto Yordani umejaa, mto Yordani hauvukiki. Ikabidi wachukue maamuzi magumu ya kusema Bwana, tutatembea, lakini tutatembeaje? Makuhani, beba sanduku la agano, kwa kwamba ndani ya sanduku la agano iliaminika ya kwamba Mungu yupo ndani ya sanduku la agano. Iliaminika ya kwamba Mungu anakaa hapo, Mungu anashuka hapo, Mungu yuko humo. Sema beba sanduku la agano, ili sanduku la agano ili tunaingia nalo kwenye mto. Kama Mungu mwenyewe atapenda kuogelea kwenye haya maji, sawa, tuogelee naye. Lakini kama mwenyewe ataamua kutusaidia na kuingilia kati kwenye mambo yetu, mbona kwenye mto huu tunavuka salama tu. Beba sanduku la agano, beba, bebe Yesu wako, mbebe Yesu wako mbele ya kikwazo kilicho mbele yako, beba Yesu wako. Walipobeba sanduku la agano, naambiwa nyayo za miguu yao zilipokanyaga katika maji ya mto, maji yakasimama kama kichuguu, pakapatikana njia pasipokuwa na njia, kwa sababu waliamua kumbeba Yesu, waliamua kumbeba, waliamua kulibeba sanduku, waliamua kulibeba sanduku la agano, waliamua kumbeba Mungu wao, hawakutaka kumwacha Mungu wao. Hivyo vita ile ya mto ilikuwa ni vita ya Bwana. Bwana lazima apigane kwa ajili yao, Bwana lazima afungue njia kwa ajili yao, Bwana lazima atengeneze njia kwa ajili yao, Bwana lazima afanye jambo kwa ajili yao.